Katika kutekeleza kwa vitendo kauli mbiu ya hapa kazi tu, Rais Dr. John Magufuli fanya ziara ya ghafla katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam ili kuona hali halisi na wakabili wagonjwa na hospitali yenyewe kwa ujumla. Akiwa katika wodi ya Sewahaji, Dr. Magufuli ameonyesha kusikitishwa na taarifa za kutofanya kazi kwa mashine za kupima wagonjwa za CT scan na MRI kwa zaidi ya miezi miwili sasa, ile hali katika hospitali za watu binafsi mashine kama hizo zinafanya kazi.
MRI haifanyi kazi
Moi hatuna MRI, lakini Muhimbili National Hospital anayo MRI na CT scan. Kwa muda tunaitumia, lakini wagonjwa lazima walipe kwa sababu haiko upande wetu, huwa wanalipa na haifanyi kazi kwa muda wa miezi miwili sasa.
na hamwezi mkaitumia. Kwa nini haifanyi kazi?
Sitaweza kujibu upande wa mkurugenzi mwenzangu, nadhani atakuwa ofisi yuko upande wa Muhimbili.
Mkurugenzi yupo,
Muhimbili na Moi tunaishi kama majirani.
lakini si wote mnahudumia wagonjwa
Yes, lakini sasa ya kwao haifanyi kazi najua kwa muda wa miezi miwili sasa, na Moi hatuna CT scan na MRI. Ingawa matumizi makubwa ya CT scan na MRI ni kwa wagonjwa wetu wa Moi. Mgonjwa kama huyu huwezi ukafanya operation mpaka unaekwa vipimo viwili, na ni quite costly. MRI ina cost 500,000 na CT scan karibu 300,000.
au wanaziua kwa sababu zikafanye kwenye hospitali za private? Kwa sababu ndio tatizo saa nyingine kwenye hospitali zetu za serikali, mnaletewa vifaa mnaviua ili kusudi vikafanye kazi kwa watu binafsi. Mimi nafahamu hapa kuna wakati fulani mliletewa echo test hapa, daktari mmoja aliyekuwa anahusika nayo pale akaiharibu ya hapa ili kusudi wakawa wanafanya echo test ya hospitali yake ya private. Anyway, nisizungumze mengi.
Sisi tutashukuru tukipata hizo, tutakuwa
Sasa wewe, ipi MRI inayofanya kazi ni iko wapi?
hospitali zote za private zinafanya kazi, zinafanya kazi, zinafanya kazi
Kwa hiyo za private zote zinafanya kazi. CT scan za hospitali za private zote zinafanya kazi. Za hospitali ya hapa Muhimbili zote hazifanyi kazi.
kwa muda wa mwezi wa pili.
Sasa miezi miwili na watu wanasafiri kwenda Ulaya. Mungu atawalipa wengine.